Lizuri sana na wana wachezaji wazuri. Unafikiri kama wangeweka ule mziki wao ambao tumezoea kuona wakicheza kule kwenye ligi daraja la kwanza, pengine matokeo yasingekuwa hivi ambavyo tumeyaona kwa leo?
Hichi alichokutana nacho Stand ni kitu ambacho amestahili kukutana nacho. Hata angepanga kikosi gani, angekutana na hichi ambacho anakutana nacho sasa hivi, kwa sababu kumbuka kwamba Stand anacheza dhidi ya Young Africans, na Young Africans tunafahamu jinsi gani ambavyo wana ubora mkubwa sana. Kitu ambacho kinafikirisha mpaka sasa hivi kutoka kwa Young Africans ni jinsi gani ambavyo ukuta wao unakuwa unafanya kazi ya kulinda. Mpaka sasa hivi Young Africans wamekuwa na defense mbovu kabisa ambayo mimi sikutarajia kama watakuwa na defense ya design hii, kwa sababu kila kukicha Young Africans wamekuwa ni watu ambao wana concede magoli ambayo yanaleta sintofahamu. Jinsi ambavyo leo Stand wamfunga lile goli, jinsi ambavyo mchezaji wa Stand aliweza kwenda kumfeki Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye eneo la mwisho la uwanja, jinsi ambavyo Bakari Nondo Mwamnyeto experience yake na ubora wake anaenda kufanya marking mbovu kama ile, ni kitu ambacho kinastaajabisha sana.
Ndio.
Wanamfanya kuna muda mwingine mtu kama Djigui Diarra asiwe na amani akiwa langoni kwake, kwa sababu jinsi ambavyo ukuta wake unadharisha makosa mengi sana, ndio jinsi ambavyo Djigui Diarra naye anazidi kupoteza clean sheet. Kwenye mchezo wa pili mfululizo, mchezo wa Azam, dakika za jioni waka switch off wakaruhusu goli. Leo hii mpira mrefu ambao umepigwa kutoka eneo la katikati, jinsi ambavyo ule striker wa Stand alikuwa na dribble ule mpira, angalia anachoenda kukifanya Bakari Nondo Mwamnyeto, mnyime nafasi ya kwenda kupiga, kaa kwenye njia sahihi, lakini hakuweza kwenda kukaa kwenye njia sahihi kwenye eneo kama lile. Huwezi kumlaumu Djigui Diarra, lakini Stand United hawakuwa na option nyingine ambayo wanaweza kwenda kuifanya. Hata kama wangeweza kusema kwamba waanze na kikosi chao ambacho siku zote kinacheza kwenye michuano ya Championship, wasingeweza kwenda kubatwa dhidi ya Young Africans, kwa sababu tunafahamu ubora wa Young Africans. Wale wachezaji ambao wanakaa nje kwenye timu ya Young Africans kama wakina Shehan, wakipata nafasi kucheza kwenye mchezo dhidi ya Stand, lazima watakuwa wanaonekana ni wachezaji bora zaidi. Kwa hiyo leo hii Young Africans kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia kwenye michezo ya ligi kuu wanaweza wasikupe performance kubwa, lakini kwenye mchezo wa leo angalia jinsi ambavyo wamecheza. Mfano Mpesi Nickson Kibabage akicheza kwenye mechi za Premier League, unaona kabisa Nixon ana makosa mengi sana kwenye eneo la mwisho la uwanja, lakini kwenye mchezo wa leo amecheza vizuri na ameweza kwenda kufunga goli. Kwa hiyo Stand walikutana na timu kubwa, walikutana na timu ambayo imewazidi kwenye kila idara, licha wao kuweza kujitutumua na kupata bao, lakini timu waliokutana nayo ilikuwa sio hadhi yao wao kuweza kwenda kupambana nayo, na kitu ambacho kimeenda kuwakwamisha leo Stand United. Na ulikuwa ni mchezo mzito dhidi yao, ulikuwa ni mchezo mkubwa. Ukitoka nyuma kuja kuangalia Stand, wametoka kucheza mchezo dhidi ya Songea United, mchezo ambao ulikuwa unahitaji kutumia energy kubwa sana. Kwa hiyo mwalimu wa Stand napata kumuelewa akisema yeye ni underdogs, na napata kumuelewa akiwa ameamua kuchagua sehemu gani ya yeye kwenda kupambana vita yake. Vita yake halisi ameamua kwamba mimi acha nipambane kwenye kupanda ligi kuu, huku kwenye FA hapa nilipofika panatosha. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea kwa Stand United ni kitu ambacho walistahili, hata kama wangekuwa vipi walistahili kukutana na hichi kitu ambacho wamekutana nacho kwenye mchezo wa leo.
Dakika ni 6 zimesalia kabla ya kutimia saa 12:30 ambapo utakwenda kutoa fedha. Ni fedha zipo hapa uhakika, au sio?
Ndio. Za kutosha.
Tunasema wengi wape. Kwa hiyo nenda kalipe bili kwenye menyu yako ya malipo kama kawaida. Ukiombwa namba ya kampuni ni 553111, kumbukumbu namba ni jaribu kuona.
Kwamba umefika umri sasa hivi, mbona mapema hivyo?
Kwani mimi unanionaje Nasho?
Ni kweli umeendaenda, lakini sio kivile kwamba ndio anasema ameendaenda, yani sijaweka ile kwamba ameenda, ameendaenda.
Ameenda wapi bwana wewe? Ameenda wapi?
Mimi bado.
Sasa miwani.
Mtoto wa mwaka 2000 huyu.
Nasho, Ikangalombo leo amepata nafasi dakika takriban 75 kama kumbukumbu zangu ziko vizuri. Lakini kwa namna ambavyo tulikuwa tunamtazama, watu wengi walikuwa wanasema ikafikia hatua mpaka mwingine anasema akifunga goli mimi naacha kuangalia mpira. Kwa nini mpaka inafikia hatua hiyo? Yaani matarajio ambayo yalikuwa yanatarajiwa kwa mashabiki wa Yanga na uwezo wa Ikangalombo vinakuwa ni vitu vitu tofauti, ama pengine naye benchi linamsumbua sana, muda mrefu amekuwa akikaa kwa kiwango kinashuka.
Yanga wanatakiwa kumvumilia Ikangalombo kwa sababu ni mchezaji ambaye ameingia katikati ya msimu lakini bado hajapata nafasi kubwa ya kucheza. Kwa hiyo issue ya fitness kwa upande wake imekuwa ni iko chini na amekuwa hapati nafasi ya kuanza mara kwa mara. Na Ikangalombo uchezaji wake ni winga ambaye anatengeneza sana nafasi, anafunga lakini anafanya kazi kubwa sana ya kutengeneza nafasi. Ukiangalia sasa hivi ambavyo amekuwa akicheza hasa kwenye mchezo wa leo, anapata mipira lakini maamuzi imekuwa ni changamoto kwa upande wake. Anapiga pasi zinaishia kwa wapinzani, lakini kuna muda anapewa pasi unaona anashindwa kufuata mpira, yani hakuwa active katika mchezo wa leo hii. Lakini Yanga wanachotakiwa ni kuendelea kumpa nafasi, kuongeza fitness yake ili arudi kwenye ule ubora ambao uliwafanya Yanga wakamsajili, kwa sababu ni mchezaji mzuri naamini, na anaweza akaja kuwasaidia huko mbeleni. Kikubwa ni wao waendelee kumvumilia tu na waboreshe kiwango chake, hasa benchi la ufundi, fitness wamuongeze, lakini pia wamuongeze confidence, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo anacheza anaonekana kabisa hata confidence yake imeshuka. Anakimbia lakini maamuzi ambayo anakwenda kuyafanya yanakuwa ni maamuzi ambayo yanashindwa kuisaidia timu. Kwa hiyo ni issue ya uvumilivu tu, lakini vingine ni kwenye mpira vinawezekana. Ni mapema sana kumkatia mtu tamaa kwa sababu ameingia katikati ya msimu lakini hajapata muda mrefu wa kucheza. Kwa hiyo issue ya fitness na confidence kwa upande wake ni vitu ambavyo vimeshuka.
Aya, mzungumzie Mwamnyeto.
Kuhusiana na Mwamnyeto, hivi karibuni amecheza mechi mbili. Alicheza mchezo wa CRDB Federation kati ya Coastal Union, Yanga walishinda mabao 3-1, lakini amecheza tena leo kwenye mchezo ambao
Amna, ule ulikuwa ni mchezo wa ligi wa goli 1-0.
3-1 Coastal Union.
Costa amefunga goli 3 na Yanga moja.
Mchezo wa ligi goli 1-0. Mchezo nakumbuka tulitangaza mimi na Isa Suleiman.
Goli moja tu.
Ndo Bakari Nondo alicheza KMC.
Mkiwa KMC.
Ilikuwa ni wa ligi
Yes, wa goli
Ligi.
ambao alicheza na Dickson Job.
1-0. Yes.
Alafu leo amecheza na Ibra BACCA.
Yeah.
Ukiangalia katika ule mchezo kuna wakati Maabadi alimpiga chenga moja ya kawaida mno. Maabadi alivyompiga chenga akaenda, bahati mbaya Maabadi akapiga ule mpira, Diarra akadaka, bahati mbaya kwa Maabadi.
Yes. Yeah.
Lakini kuna muda Coast walikuwa wanaishambulia Yanga, Bakari alikuwa amepata mpira ndani ya 18, aliubutua ule mpira shuti la juu, yani ile koma kumwanya. Kitu koma kumwanya, hiyo mambo ya Mbeya City na Tanzania Prisons.
Koma. Maana yake anaitwaje?
Yani piga mpira juu, yani butua tu, ndo koma kumwanya.
Ndio koma kumwaje.
Sasa kumwanya ni juu, kwa koma ni piga, piga juu, koma kumwanya.
Koma.
Kweli wewe mtu wa Mbeya, Ali angenidanganya hapo.
Umeona? Sasa Djigui Diarra alilaumu kweli, kama unakumbuka, ilikuwa ni alilaumu sana.
Yes, naikumbuka ile moment.
Kwa hiyo kwa Bakari naona kuna confidence naye pia imeshuka. Ni mchezaji mzuri, lakini ambavyo anakaa benchi amepoteza uwezo wa kujiamini, na ndio maana akiwa uwanjani kuna mapungufu ambayo unayaona.
Yes.
Kwenye msimu huu amecheza mechi 16 za ligi, lakini amekuwa hapati nafasi ya kuanza katika mechi zote. Mara nyingine anaingia substitution. Ukiangalia katika hizo mechi 16, dakika 966 ni dakika 62 kwa katika kila mechi.
Yeah.
Kwa hiyo amekuwa na ingia toka nyingi. Sasa imepelekea uwezo wa Bakari Mwamnyeto kushuka. Na hata ukiangalia leo hii namna ambavyo alikuwa anakwenda kumkaba mchezaji wa Stendi, amepigwa chenga ya kawaida na mchezaji wa Stendi amekwenda kufunga goli zuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi na sina mashaka na uwezo wa Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini sasa hivi uwezo wake wa kujiamini umepungua, lakini pia hata ubora wake umeshuka kidogo, kwa sababu ukiangalia maamuzi ambayo anayafanya uwanjani, amekuwa anapitika kirahisi na sometimes anavyookoa mipira. Sasa hivi unajua Yanga wanavyocheza, hata beki anapiga pasi lakini yeye akipata mpira unaona anapiga tu juu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naviona kwa Bakari, lakini naamini ni mchezaji mzuri, ila sasa hivi uwezo wake umedrop kutokana na kukaa sana bench, na pia anavyokaa benchi hata fitness yake inakuwa imeshuka, kwa sababu kwa goli ambalo Yanga ameruhusu leo, angekuwa Bakari yule alikuwa na uwezo wa kufikia ule mpira unajua, lakini amekwenda kawaida sana, amepigwa chenga kirahisi na mwisho wa siku Stendi wamepata bao.
Yani ujue ni Nasho.
Ndiyo, sasa Nira utakuja uzungumze kwa sababu ni muda wa kwenda kutafuta mwakilishi, lakini pia draw inayofuata itakuwa saa 12 dakika 55.
Wakati unaendelea kumtafuta mshindi
Na mara hii Mshua ameweka pia unajua tuko kwenye kipindi cha kuelekea Pasaka.
Nila ulikuwa unaongea kidogo kwa sababu nilikuwa nataka nimpe nafasi ya Ali Luambano na yeye.
Yani nilikuwa nataka nimwambie hivi Nation, yani kuna msimu ambao Young Africans hata wao mimi naamini wanaamini kwamba wanashinda vizuri, wanakusanya idadi kubwa ya magoli na wanashinda kwa kuridhisha, lakini kwenye eneo ambalo nadhani hata mwalimu wao Hamdi Miloud anaweza kawa analifikiria zaidi ni eneo lao la ulinzi, kwa sababu Yanga kwenye kuconcede magoli msimu huu sio tu beka akiwa hayupo ujue. Kuna nyakati nyingine beka yupo ndani wana concede, beka akiwa hayupo wana concede. Kuna michezo Yanga wana concede magoli afu Bakari Nondo wala hayupo. Yaani eneo la defense la Yanga kuna muda limekuwa likiwa wanafanya makosa mengi sana ambayo yanampelekea golikipa Djigui Diarra kukosa hata hizo clean sheet. Kuna mchezo dhidi ya Mashujaa, angalia makosa ambayo waliyafanya kwenye eneo la defense, yalimpelekea mpaka Abubakar Khomeini akapoteza nafasi yake ndani ya kikosi.
Alikuwa Kuna katika ule mchezo wa Mashujaa kuna goli la David Richard Ulomi, ni Dickson Job aliokoa mpira ambao ulikwenda kumfikia.
Yes. Ibrahim Abdulrabaka.
Baka.
Alikuwa ni BACCA.
Ibrahim Abdulrabaka alifanya clearance mbovu.
Alafu mechi ya juzi na Azam
Mechi wali switch off, yani baada ya kuona dakika zinaisha
Bana, mwakilishi huyo hapa. Kabla ya huu mchezo nilikuwa nazungumza sana na viongozi wa Stand United. Nilikuwa naongea na meneja wao kuwauliza malengo yao hasa ni nini kwenye huu mchezo. Walichokuwa wanajibu ya kwamba huu mchezo kwa wao si mchezo ambao wanautaka. Sasa hivi wanachokiwaza kwao ni kupanda ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo pamoja na ubora ambao Yanga wako nao, lakini mimi nadhani matokeo haya pia yamechangiwa kwa sababu Stand United wenyewe hawakuwa na mpango kiasi hicho kwenye michuano hii. Akili yao kubwa sasa hivi ipo katika kuhakikisha kwamba wanapanda kwenye ligi ya Championship ya Tanzania bara msimu ujao. Kama ilivyo jana kwa Pamba Jiji, namna ambavyo wamefanya sabu zao na wakatunza wachezaji wao kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara kuhakikisha kwamba wanasalia. Kwa hiyo pamoja na ubora ambao nyinyi mnaosema, lakini kiuhalisia ni kwamba ni kwa sababu Stand na wao hawakutaka mchezo kiasi hicho. Kama Yanga ingekuwa bora kiasi hicho, sasa hivi angekuwa nusu fainali kama Simba kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Yanga ni bora, lakini kingine kilichochangia kwa sababu Stand na wewe walikuwa hawaitaki mechi.
Stand walikuwa haitaki mechi.
Saizi mawazo yao yaliyopo yapo tu kwenye kurudi ligi kuu Tanzania bara.
Lakini pia kwenye hicho ambacho nakizungumza, Stand United pia hata kwenye championship sio timu ambayo ina safu imara zaidi ya ulinzi, kwa maana ya kwamba ukiangalia kwenye msimamo wa championship wao wameconcede mabao 22 kwenye michezo 26. Ni timu ambayo iko katika nafasi ya tatu, lakini wameconcede mabao 22 kwenye michezo 26, wakati kuna Bigman yuko nafasi ya 18 ameconcede mabao 16 peke yake. Kwa hiyo kuzuia ni art, na tulishuhudia pia Bigman kwenye mchezo dhidi ya Simba namna ambavyo aliweza kudisplay na namna ambavyo alikuwa anazuia. Kwa hiyo mimi binafsi utazungumza kwa maana kwamba mwalimu alikuwa anatunza energy kwa ajili ya michuano ya championship, kwa kuwa hilo ndio target kubwa ya Stand United kuweza kuhakikisha kwamba alama moja, kwa maana ya yes, ni alama moja kwa maana Mbeya City
Wameachwa na Mbeya City pointi ngapi kwanza? Mbeya City na Geita tofauti yao ni alama ngapi?
54 kwa 56, tofauti ya alama 5, nafasi ya 4.
Geita ameachwa alama 5 Geita.
Yes. Stand United alama 55 michezo 26, Mbeya City michezo 26 alama 56. Kwa hiyo tofauti ni alama moja.
Mechi inayofuata ni tarehe 26 ndio mechi ya Geita na Mbeya City.
na Mbeya City.
Ila Mbeya City anaanza kucheza na Polisi Tanzania kwanza, ndio mchezo ambao uko mbeleni kwa siku za anacheza ugenini
Anacheza ugenini. Akitoka hapo anamfuata Geita.
Geita.
Geita, yes. Baada ya hapo atakuwa amemaliza michezo yake ya away, anarudi kucheza michezo yake miwili pale Mbeya
Mbeya City bado kwa
Kwa hiyo Mbeya
Sokoine.
moto.
City anamzidi Geita pointi 5.
Alafu kuna mchezo pia wa Stendi na Geita pia kama
Stendi na
Shinyanga hiyo.
yes,
kutoka Shinyanga.
Shinyanga.
kwenye raundi ya
Hiyo nayo itakuwa ni mechi ngumu sana hiyo. Na Stand, na unajua Mbeya City alidraw na Biashara ndugu zangu.
Na Biashara United yeah. Sawa bana. Bana, tumewaangalia vizuri sana wananchi Yanga Afrika kwa kipigo kizito ambacho wamekitoa katika mchezo wa leo dhidi ya Stand United, chama la wana kutoka kule.